Mambo vipi?
Safi.
Kwema.
Namshukuru Mungu.
Jana kwanza kulikuwa kuna tukio kubwa sana ambalo nilikufuatilia kwa ukaribu sana kwenye uchambuzi wako. Ukamchambua Haji Manara jinsi ya kutoka Simba kujiunga na Yanga. Hii kwa muda mwingi sana tujaiona. Haji anaweza akaleta impact kubwa sana katika klabu ya Yanga.
Yeah, kama alileta impact Simba nadhani anaweza akaleta pia impact Yanga. Na kwa nini Yanga amemchukua? Yanga ni timu kubwa, haiwezi kuchukua tu, haiwezi kuokota mtu from nowhere ikamlete kampa cheo kikubwa kama kile. Wanahitaji mtu ambaye ana proper way of communications na watu. Yanga wanakwenda kwenye fan engagement kwa maana ya kuwasiliana na mashabiki kupitia mfumo wao wa mabadiliko mpya. So probably walikuwa wanahitaji mtu ambaye ana influence, mtu ana experience, mtu mwenye exposure, na namuona Yanga, I mean, namuona Haji ni mtu anaenda kuongeza value kwao. Na kimsingi unaiona kabisa thamani ya Haji ambayo amekuwa nayo Simba muda mrefu. Lakini ili waweze kufurahia mafanikio ya kumchukua Haji, lazima waanze kufanya vizuri uwanjani. Bila kufanya vizuri uwanjani Haji hawezi kuwapa furaha.
Wanakutana na Zanaco mchezo wa kwanza kwenye kilele cha siku ya Mwananchi. Kipimo haswa cha Zanaco ni sahihi kwa Yanga?
By the way, ni mechi ya kutambulisha, ni bonanza tu, si mechi ya kutilia mkazo sana. Ni mechi ya kutambulisha wachezaji, kuanza msimu mpya, na naamini kwenye hiyo siku ndo siku ambayo watu wataona wachezaji waliosajiliwa, na mara nyingi inakuwa inatumika kama sehemu ya kupima ubora wa mchezaji, namna atakavyopokea mpira, namna atakavyo nanili. Ile ni sikukuu, si sehemu ya mashindano kwa ninavyoiona.
Kuondoka kwa Kisinda, amekuja Jesus Moloko. Anaweza akafiti nafasi ya Tuisila?
Yeah, anaweza kwa sababu hakuna aliyekuwa anamjua Tuisila kabla ya hapo, na alikuja na ameuzwa kwa gharama kubwa, ameonesha kwamba alikuwa na kitu. Jesus Moloko mpaka anasajiliwa, Yanga amemfuatilia, amefanya kazi ya AS Vita. Binafsi nimekuwa nikimuona mechi kadhaa za kimataifa, si mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri, ni profile ya mtu ambaye Yanga walikuwa wanahitaji.
Wamezindua jezi leo. Tumeona sio kawaida kwa Yanga. Jezi tatu nyumbani, ugenini, lakini pia kama jezi ya tatu. Ubora wa jezi.
Nimekuja kugundua shabiki ni mtu mmoja ambaye anaweza kaiongezea club thamani kubwa sana bila wewe kujijua. Tuna mashabiki ambao wanajua labda kazi yao ni kutukana mitandaoni, kazi yao ni kukosoa, lakini kauli moja tu ya Mzee Mpili imeenda kuingizia pesa klabu ya Yanga. Kumbuka alikuwa anasema sisi tuna watu, tuna watu. Kauli ile imechukuliwa, designing from reality imekwenda kutumika, imeongeza value kwenye jezi. Kwa hiyo kumbe shabiki yote ana value kwa timu yake. Si tu unakuwa na aina ya mashabiki ambao huwa wanaoitaga video vixens, yani wao wanataka waonekane, warekodiwe, wahojiwe, lakini una value gani unaiongezea klabu yako? Kwa hiyo value ya Mzee Mpili tumeiona, watu walimdharau, lakini neno lake limetumika na Sheria Ngowi limeenda kuongeza kitu kwenye jezi ya Yanga. Kwa hiyo nipongeze kwa ubunifu ambao umetumika. Unachukua maisha ya kawaida mashabiki wako na yaweka katika ubunifu.
Nikushukuru.
Asante.